Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya fainali safi ya kibabe ambayo tumetoka kuishuhudia siku ya leo ni fainali ambayo imeweza kuikutanisha miamba ya soka nchini, yaani Simba na Yanga wakiwa wanapambania kikombe cha fainali ya Mapinduzi Cup, ikiwa timu hizo ziliweza kufuzu fainali baada ya Simba kuwatoa Namungo kwa goli 2-1, na Yanga tumeona waliingiza kuingia fainali baada ya kuwafunga Azam katika mikwaju ya penati. Na siku ya leo tumeshuhudia hivyo hivyo, timu ya soka ya Yanga wameweza kuibuka kidedea na mabingwa wa Mapinduzi Cup kwa mwaka 2021 baada ya kuwafunga Simba Sports Club katika mikwaju ya penati. Tumeweza kushuhudia kikosi cha Yanga kimeweza kupiga mikwaju mitano na kupata mikwaju minne, na tumeweza kushuhudia vile vile kwa upande wa Simba Sports Club wameweza kupiga mikwaju mitano na kupata mikwaju mitatu. Tumemshuhudia Joash Onyango pamoja na Buffalo Striker Meddie Kagere ndio aliweza kukosa mikwaju hiyo ya penati. Sasa baada ya Simba kupoteza mchezo huo, watu wengi walikuwa wakitamani kusikia ni kitu gani hasa Simba watakisema baada ya kukosa ushindi huo, kwa sababu tumeweza kushuhudia Simba siku ya leo wameweza kuweka kikosi ambacho tunaweza kusema kwa namna moja nyingine kikosi sio kikosi cha first 11 ile ya Simba ambayo watu wengi wamezoea kuiona. E bwana, weka ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, tuambie kwa upande wako wewe unaikubali Simba kwa asilimia ngapi na unawapa pongezi wachezaji kwa kupambana mpaka kufika ile hatua ya penati, kwa sababu tunaona penati hazina mafundi. Na vile vile kama ni mshabiki wa Yanga, tuambie kwa upande wako wewe unawapongeza vipi Yanga kwa kupokea kikombe hiko. Leo tunataka tujue kati ya Simba na Yanga ni nani wanajua kukomenti vizuri. Tunataka tuone ushindani wa kukomenti. Sasa unavyoambiwa baada ya timu ya soka ya Simba Sports kupoteza, tumeona msemaji wao Haji Manara, mmoja kati ya wasemaji ambao ana muhimu sana, ameweza kutoa kauli inayosema hivi: penati zinawapa ushindi utopolo, hongera kwao kwa na well done champions wa nchi, akaweka kimoji cha pamoja. Sometimes soka ndio lilivyo. Hayo ni maneno ya Haji Manara akiwapongeza vijana wake Simba na kuwapa pongezi Yanga na kuandika kwamba ameweza kuwapongeza Simba na kusema kwamba penati hazina mafundi. Lakini ukiachana na msemaji wa klabu ya soka Simba kutoa maneno hayo, tunaona CEO mpya wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez na ameweza kuandika maneno ya kuwatia nguvu wachezaji wa Simba. Ameanza kuandika hivi: wachezaji wetu wanastahili pongezi, wamepambana sana, penati hazina mwenyewe, bahati haikuwa yetu leo. Gemu 4 ndani ya siku 6 na 2 baki tubaki. Naendelea kusema tuna timu nzuri. Hayo ni maneno ya CEO mpya wa klabu ya soka ya Simba, akimaanisha kwamba Simba wameweza kucheza gemu 4 ndani ya siku 6, na tulishuhudia Simba waliweza kucheza michezo miwili mfululizo, yani alicheza leo, kesho akacheza. Kwa hiyo tunaona Simba ni moja kati ya timu ambayo iko fitness na tunaona imeweza kupambana sana. Siku ya leo tumeshuhudia mchezaji Joash Onyango akiibuka man of the match, mchezaji ambaye tumeshuhudia ameweza kuokoa michomo mingi sana, lakini kwa upande mwingine bahati haikuwa kwake katika mikwaju ya penati baada ya kukosa penati Joash Onyango. Lakini kwa upande mwingine Yanga ndiyo mabingwa wa Mapinduzi Cup kwa mwaka 2021. Tulishuhudia msimu wa mwaka jana waliweza kutolewa nusu fainali dhidi ya Mtibwa Sugar. Tunaona Simba wameingia fainali mara tatu mfululizo na tunaona wameweza kukosa fainali zote. Sasa tunaona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kitarejea Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara na michezo ile ya klabu bingwa barani Afrika, na Yanga vile vile watarejea kujiandaa na Ligi Kuu na kombe la Azam Federation.